Karibu tena katika darasa la afya asilia, sehemu pekee ambayo tunakutana hapa kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusu afya, urembo na mambo mengine ya kimaisha. Lengo likiwa ni moja tu, ni kupata elimu ambayo itakusaidia katika maisha yako ya leo na kesho. Leo katika afya asilia naongea na wewe dada ambaye unapenda urembo, urembo ambao wa kuongeza shape, kwa maana umeona shape yako haiko sawa fulani hivi, basi ukahangaika ukaingia mitandaoni huko ukaambiwa bwana kuna madawa ya kutumia, ukanunua yale madawa kwa bei ya ghali kabisa ukatumia. Sasa unapotumia madawa haya kuna athari na madhara ambayo unatakiwa uyafahamu mapema, lakini madhara haya pia lazima ufahamu kwamba pamoja ya kwamba utapata madhara hayo, hautapata shepu halisi ile ambayo inahitajika. Hapa namaanisha nini? Namaanisha kwamba wewe ambaye unatengeneza shepu aidha kwa kuchomwa masindano au kwa mafuta ukapaka ukapata shepu. Hii shepu badala ya kuwa raha kwako, baada ya muda fulani itakuwa karaha. Kwa nini? Kwa namna zifuatazo. Kwanza, itakufanya uwe mtumwa wa madawa yale ambayo umetumia. Kuna baadhi wamechoma sindano wakapata shepu. Sasa kila baada ya muda fulani unatakiwa uende ukadungwe yale masindano. Nje ya hapo shepu inaondoka. Hii ni kero ya kwanza. Lakini kero ya pili, unapopata ile shepu, siku ukipata maradhi ya kawaida ambayo hauhusiani na shepu yako, shepu nayo yote inaondoka. Yaani ndio ile unajikuta mapaja yamekonda, mwili wote umekonda, lakini makalio ni makubwa. Kwa hiyo hata mtu ambaye anakutazama hivi hajua kabisa isee pale ni Mchina. Ni Mchina kwa sababu haiwezekani format ya unenepaji wa mwili uwe namna hiyo. Kwa kawaida format ya unenepaji wa mwili ni kwamba mapaja yako yaendane na makalio yako. Sasa paja lipo kama mkono, then makalio ni makubwa. Hapo tu utagundua ndugu yangu kwamba hapa nimekutana na shepu ya Mchina. Lakini madhara ya pili ya shepu ya Mchina ni kwamba makalio yanakuwa ni magumu isivyo kawaida. Yaani kama vile nyuma umeweka mawe. Sio yale makalio malaini ambayo ukishika yanagusika vizuri, yanavutika vizuri ya asili. Sasa yale ya kufeki yanakuwa namna hivyo, magumu kama jiwe. Baadaye unaanza kuhangaika, hivi kuna dawa gani nzuri za kulainisha makalio yawe laini? Hamna hapo, kwa sababu tayari umeshatumia vitu vya kemikali. Na tukirudi katika madhara, saratani itakumaliza, kansa itakumaliza. Matokeo utayaona mazuri mwaka wa kwanza utaenjoy, mwaka wa pili utaenjoy vizuri tu, mwaka wa tatu tutaanza kukupeleka hospitali, sababu saratani hiyo unaweza ukawa umechoma masindano hayo katika makalio, lakini ukaja kupata saratani ya matiti. Unaweza ukachoma sindano ya makalio ukaja kupata saratani ya shingo ya kizazi. Na hapa ndio most women wanashangaa, hili tatizo mimi nimepataje? Umelipata kwa sababu dawa ulizozimeza ni za kemikali, na kwa kawaida huwa zinasambaa kupitia mirija na mishipa ya damu. Kwa hiyo zile seli za saratani zimekuja kutengenezeka katika matiti, katika shingo ya kizazi. Utahangaika na hiyo, na gharama yake ni kubwa mno. Hatuombei, lakini hebu nenda kawaulize watu wanaougua saratani matibabu yao gharama zake zikoje. Ukienda kupata gharama zao, basi hiyo iwe darasa tosha la wewe kukaa nyumbani na kujikubali vile ambavyo ulivyo. Ukiona hivyo ambavyo ulivyo haujikubali, basi tumia njia za asili ambazo hazina madhara. Nazo ni kufanya mazoezi na vyakula tiba kwa ajili ya kuboresha afya yako unapofanya zoezi hilo. Hivi ni vitu ambavyo unaandaa mwenyewe, hakuna mtu ambaye anakuambia kwamba bwana paka kitu fulani, no. Ni vyakula Issue ni kujua tu mpangilio, asubuhi nile nini, mchana nile nini, ili jioni ninapofanya zoezi mwili wangu ukae sawa, nipate shape nzuri. Hiyo ndiyo shape original ambaye unaitengeneza kwa nguvu zako wewe mwenyewe. Sasa wewe ambaye unasema mimi huo muda wa mazoezi bwana sina, hebu nigee hiyo ya kupaka, sawa paka, lakini baada ya miaka 3 5 saratani itakumaliza, ile utake usitake, sababu hizo dawa ambazo nazitumia, hata kama atakwambia hizi bwana ni za asili kwa 100%, muuzaji wa biashara yoyote hata kama ina madhara hawezi akakwambia ukweli, sababu yeye anachoangalia ni pesa na sio madhara utakayopata wewe. Kuna dawa hapa ilizuiwa na serikali, inaongeza nguvu za kiume. Ile dawa ilikuwa inapendwa sana na vijana, sana sana na vijana. Lakini ilipokuja kufanyika tafiti ni kwamba haikuwa dawa ya asili. Kwa mtazamo hivi ni kweli ni vumbi, kwa maana imetokana na miti asilia. Lakini ndani yake wakawa wameongeza chembe chembe za dawa za kemikali kwa maana ya Viagra. Vijana wakawa wanatumia sana yale madawa, wanatumia, wanatumia hadi baadaye serikali ikaja kugundua nini madhara yake. Madhara ya Viagra kwa wewe ambaye unatumia ambaye huna hilo tatizo, kwa sababu shida ya vijana wanaotumia haya madawa wao wenyewe hawana matatizo, ila ni psychological wanajiona wana matatizo. Kwa hiyo unapotumia Viagra hali ya kuwa hauna tatizo, unaenda kutengeneza tatizo la shambulio la moyo. Yaani itafika hatua moyo utabasti wenyewe tu pap, kwa heri. Ndipo pale ameanguka tu amekufa, tujue amekufaje kufaje. Ni matokeo ya matumizi ya vitu ambavyo kimantiki vinakuwa na athari katika maisha yetu. Viagra ni dawa salama, lakini imeandaliwa kwa kazi maalum na kwa watu maalum ambao wana changamoto maalum. Kuna watu wazee wana miaka 60, 50 na kitu huko, tendo la ndoa haliendi sawa, wanapimwa, wanaona kweli hawa ni wana tatizo kabisa la premature ejaculation au dysfunction, kwa maana hausimamishi kabisa au unasimama kwa sekunde chache, ndipo wanaandikiwa dozi maalum ya Viagra na sio kumeza tu kunywa kunywa kila siku kama jinsi ambavyo vijana wanafanya. Sasa wewe kijana una miaka 20 unavamia madonge, unavamia mamiti shamba ambayo yanaongeza mwili, yanaongeza nguvu. Kesho unatengeneza tatizo. Kwa hiyo mfano huu urudi kwa mabinti vile vile. Tatizo unalolitengeneza leo ndugu yangu, baada ya miaka 5 6 jiandae kutoa milioni 18. Sasa jipime hapo, jiangalie, je, mimi nina uwezo wa kugharamia matibabu ya saratani? Hii nikiambiwa milioni 20, 25 au milioni 100 niende India, uwezo wangu ninao? Ukiona huna uwezo huo utaisumbua familia yako na kufa mapema. Kaa nyumbani ujikubali. Nenda gym, fanya zoezi. Kama huna muda wa kwenda gym, tutafute walimu WhatsApp, utaelekezwa mazoezi kwa njia ya video, utakuwa unafanya hapo chumbani kwako, utatengeneza shepu nzuri isiyo na madhara. Kwa kusema haya, wenye akili yafanyeni kazi. Na wewe ambaye unasema ngoja kwanza nijaribu, yakinikuta ndio nitaacha, uwanja ni wako. Ukiingia mtandaoni humo utapata madawa mengi, tunauza, tunauza, nenda kanunue paka. Ila baada ya miaka 5 jiandae. Na yakikukuta hata usijilaumu, sema huu ni ujinga wangu, na kweli utakuponza huo ujinga. Asante sana kwa kunisikiliza, na msisahau kusubscribe katika channel hii. Wewe ambaye unapenda shape kwa vitu vya asili, kwa maana ya mazoezi na vyakula tiba, kwa maana ya diet, nitafute WhatsApp kwa namba hizo hapo. Kuna malipo utalipia, ada ni nafuu. Baada ya kulipia huduma hiyo, utaelekezwa vitu hivyo, utavifahamu, utajifunza, utafanya na utapata shape ambayo ni ya asili inayotokana na nguvu yako wewe mwenyewe, kwa maana ya zoezi na vyakula. Sasa wewe unayesema bwana, mimi sitaki kujichosha, kanunue. Lakini ipo siku Tutayaona hayo uliyoyanunua yakiwa dhahiri kabisa. Asante za kunisikiliza na niwatakie siku njema.